Naam, Januari 5, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini Happy New Year 2021, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeonana tena, lakini hii ni exclusive interview na tupo na Bwege Suleiman Bungara aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, na tuna mambo mengi tunataka tuzungumze pia leo, na ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia exclusive katika mwaka huu wa 2021. Profesa Safari amesema kwamba kwa kitendo cha ACT Wazalendo kujiunga na serikali ya umoja pia wa kitaifa ni kitendo ambacho kimewavunja watu wengi imani, lakini pia hamwaminiki pia sasa hivi. Lakini pia amethubutu kuzungumza kwamba ACT yenyewe ipo nani, ipo huko Pemba na Unguja tu, huku Tanzania bara haipo, na amethubutu kusema kwamba kama ipo Zitto amuonyeshe matawi ya ACT yako wapi.
Mwambie aje Kilwa, mwambie Profesa Lipumba aje Kilwa.
Profesa Safari.
Profesa Safari mwambie aje Kilwa kama mna matawi. Aende Lindi kama mna matawi. Aende Tandahimba kama mna matawi. Na chama cha ACT kimeanza miaka 6 tu. Miaka 6 tu. Kwa hiyo haya anayopata sasa hivi ACT ni makubwa mno kwa sababu miaka 6 tu. Vyama vya Kafu vya Chadema vimeanza mwaka 92. Miaka mingapi kwa mpaka sasa hivi? Lakini mpaka sasa hivi tuna madiwani. Serikali ya Umoja wa Kitaifa ndio hiyo, sisi tumeshika nafasi ya pili kule. Na ilikuwa sisi ndio wa kwanza, lakini wametudhulumu. Lakini tulichokipata kiko tunakikamatia tulichokipata. Kwa hiyo ACT kwa muda wa miaka 6 waliokuwa nayo ni chama Profesa Safari. Chadema kuna sehemu zingine hawana matawi. Kwa mfano Kilwa hawana tawi. Chadema Kilwa wanachaguana tu, wewe utakuwa mwenyekiti, wewe katibu, hakuna. Kwa hiyo vyama vya siasa kila chama kina sehemu, kina bedhi yake. Kwa hiyo chama cha ACT bedhi yake Kigoma, Kilwa, Lindi, Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga. Hiyo ndio bedhi yake. Kwa hiyo atembee sehemu hizo kama ACT itakuwa hakuna. Na hata wao Chadema ingawa na miaka mingi sasa hivi kuna sehemu hawana tawi. Pamoja na kujisifu kwamba Tanzania nzima tumeenea, lakini kuna sehemu hawapo Chadema. Naona? Na ndio maana mimi napenda sana kwamba vyama vyote vya upinzani tuungane, tuwe kitu kimoja, kwa sababu pasipokuwa Chadema Kafu wapo, pasipokuwa Kafu ACT wapo, pasipokuwa ACT NCCR wapo. Viongozi wakutane, watengeneze ushirikiano wa pamoja ili tuende CCM. Lakini kila chama kina sehemu, vyama vya upinzani. CCM ndio imeenea Tanzania nzima, lakini vyama vya upinzani vyote havijakamilika. Mtwara vipo, Mbeya hakuna. Mbeya kipo, Shinyanga hakuna. Kwa hiyo Profesa Safari anachokisema kwamba ACT katembea hajaona matawi, mwambie aje Kilwa. Ataona matawi, aje Lindi, ataona matawi, aende Zanzibar, ataiona ACT kwamba ipo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, Icon TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.